Crestline TV. Crestline TV.
Hello guys, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na mimi mnaendelea salama, na mimi mnaendelea vizuri. Ikiwa ni leo Juni 19 tukienda kufunga mwezi, nikukumbushe tu kwamba leo Juni 19 ni sikukuu ya mkimbizi. Ikiwa sikukuu ya mkimbizi bana, mambo yanakuwa ni mengi. Kashikashi zipo nyingi, lakini pia mtaani kwetu kuna kasumba zipo. Nipata time ya kupiga story na Shoba pamoja na Balenciaga ambao kiujumla tunawaita kwa kundi moja ni Vibration. Asubuhi njema bwana upande wako kama familia, lakini pia asubuhi njema kwao wenyewe pia kama familia. Ni Tommy behind the camera, Sky See the Pro. Tuendelee na hii hapa fahari yako. Mambo vipi?
Oh, fresh.
Endeleaje? Biginiaje?
Shwari.
Endeleaje?
Mkaa.
Tuanze na asubuhi, lakini pia kwanza nianze na sikukuu ya mkimbizi, tuongelee kidogo maneno machache kwa sikukuu ya leo.
Niseme tu ni kitu kikubwa kwa sababu kufikisha tarehe hizi unajua ni majaliwa. Kwa kikubwa tu uzima na watu wanafikiri watu ni fahari sana. So easy sana kufika. Yeah.
Lakini pia Balenciaga mwanangu nisikie.
Yeah, niseme tu namshukuru Mungu. Tumefika tena kwa mara nyingine, kwa I'm so happy.
Turudi moja kwa moja kwenye sanaa tulipoanzia hadi sasa hivi tulipofikia ni matokeo makubwa, lakini kwenu pia naweza kuwa na mtazamo tofauti. Tuanze kwa ngoma yetu ambayo ni ngoma pendwa sana, nimeisikia kwa muda mrefu, ni Angelina. Vipi bana Angelina, natamani tuizungumzie kwa sababu ni kubwa hadi sasa hivi. Nafikiri mitandao ya kijamii inaendelea kuisupport na watu pia wanaendelea kuipa macho na kuisikia, lakini video hata kama haijatoka bado tunaendelea kuipa sikio kuisikia. Natamani nisikie kwanza kutoka kwenu, nianze na Shoba. Vipi uchambuzi au mchongo mzima kuikamilisha ngoma ile ilikuwaje?
Yeah, nafikiri Angelina ilikuwa ni gift kutoka kwa producer anaitwa Jasi. Ile ngoma alitupatia tu kama gift, nataka tufanye kazi tuwe. Kwa pale tulienda pale studioni kwake, nani tukamwambia sample beat fulani, afu tukaua tu melody. Yeah.
Okay, nisikie mwanangu pia Shaga anachangia kidogo hiyo issue.
Yeah, hapo ni real sana alivyoongea, kwa ilikuwa ni gift. Yeah, ilikuwa ni gift dogo Vibration. Nataka mje tuwe kingoma hapa mzee, na bless kazi tuwe. Kwa hiyo tukafika studio, tulifanya freestyle. Yeah, tuliandika studio moja kwa moja. Yeah, kazi ikamilika, tukaua kama hivyo yani. Yeah.
Turudi hapo, kwa nini iwe Angelina na Angelina ni nani?
Angelina tu ni sema ni jina ambayo tumeitumia kwenye ngoma. Like hata angekuwa Kajala tungeweka, ingematch, lakini kwa hiyo tumetumia Angelina kwa sababu ni jina ambayo imemata kwenye melody, imekaa yani.
Pia kwako mwanangu.
Yeah, ndio hivyo hivyo, sema Angelina ilikuwa ni sio kwamba tumetagi mtu. Ah, hatujamtagi mtu kwa ilikuwa ni vibe kutokana na melody ambayo tulitafuta kwenye ngoma, kwa tuliandika melody ambayo ilimeki na kitu kama Angelina. Kwa hiyo tukaweka maybe ingemeki na Wema Sepetu, tungeimba Wema Sepetu pale. Yeah, kitu kama hicho kwa ilifanya vile kia hatujatagi mtu. Yeah, Angelina ni sio muziki ni kazi. Yeah, tumefanya kama kazi tu kawaida.
Turudi kwenye maisha yetu ya usanii au maisha yenu ya usanii. Tumezoea mara nyingi msanii akitoa ngoma kuhusu details labda process za mapenzi, ni tayari kuna mtu ashajaa kwenye moyo. Vipi kwenu, ni utofauti gani ambao uko hapo? Kwa sababu nimeuliza, umesema kwamba ni hakuna tag ya mtu yoyote hapo kwenye ngoma ya Angelina. Angelina ni yupo, lakini hakuna tag kwa upande wenu kwamba ni mpenzi wa mtu fulani labda kati yenu. Natamani nijue hivi chanzo cha nyie kufanya vile wakati kabisa ni ampo kwenye mahusiano labda na mtu kati yenu nyewe wawili, hakuna mmoja ambaye yuko kwenye mahusiano.
Yeah, kwanza niseme kwa hiyo Angelina tumeandika kufuatana na mashabiki zetu. Unajua kila mtu ana namna yake. Kwa unajua hiyo Angelina inaweza kuimbia wewe, kakugusa wewe kama wewe, like ikakuta ile situation wewe na Angelina unaishi hivyo. Kwa mimi sipo huko. Mimi sina mtu yeyote yule.
Na niendelee kwanza kidogo, vipi kwa muonekano wako, lakini pia sanaa, status yako ilivyo mtaani, ni inakuwaje mwanangu hadi sasa hivi ukae kwenye maisha ambayo tuseme ni upo single?
So kwamba si nakosa sana, no, hapana. Mimi mwenyewe sipendi mikakati yangu, sitaki kuishi hivyo. Mimi najitofautisha sana na watu wengine kwa sababu nikiishi kwenye maisha ya bebe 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 nitakuja kuharibu ndugu yangu.
Karibu kivipi? Labda unaweza kutuelekeza sisi wengine ambao tupo katika hayo mambo, wakati labda pia tueleze unachokifanya ni nini.
Unajua wanawake wana mambo mengi sana, afu wengi sana tunafeli sana kufuatana na hizo misi za wanawake. Unakuta umeoa siku hizi, mara unaanza shuka nini. Wameoa wengi sasa hivi siwasikii tena. Kwa safari ni ndefu sana, afu imagine safari ni ndefu sana. Kwa kuoa sasa hivi ni ngumu sana kwangu, au kuwa na bebe yote sasa hivi ni ngumu. Yeah.
Nitakurudia, lakini natamani kwanza nisikie comment kidogo pia kwa Shaga. Eh bana, kuhusiana na issue hiyo, vipi kama status yako inavyoeleza mtaani hadi sasa hivi sijajua kwanza, vipi upo na mtu, upo naye kwenye mahusiano, upo single pia?
Ah, mimi nipo single bro. Nipo single for real cause sijawa kwenye mahusiano.
Kwa nini mwanangu, tuelekeze kidogo, vipi sanaa na hicho ambacho unakifanya na au kitu ambacho unaishi ndani yake ni sawa?
Yeah, mimi before niseme kwamba muziki na focus sana cause sitaki kujibezi na wanawake. Maybe inaweza kutokea. So unajua si wanaume. So leo inaweza kutokea, lakini sio kwamba ati ndo nimependa sana. Sio kwamba ndo malengo, sio kama hivyo. Inaweza kutokea kafanya kitu kama hicho. Nikafanya hivyo, lakini right now sipo. Yeah.
Okay, turudi kwa upande wa msanii mwenzetu au mwanasanaa mwenzetu Bido Star. Aliweza kupata nafasi ya kuingia kwenye mahusiano ya ndoa kabisa, lakini toka ameingia kwenye mahusiano ya ndoa ni kama kuna kitu tayari kimepunguka. Natamani pia tuichangie, kwa maana kwa tunavyoona sisi labda ni tofauti na nyinyi mnavyoona. Mtazamo wenu au maoni yenu kwake toka kipindi kile kachukua wife hadi sasa hivi, ni unaona kitu gani kimepunguka kwake au kuna kitu gani kimeongezeka zaidi?
Hakuna kitu ambacho kimepunguka. Sijaona kitu chochote. Yaani
Ah, sijaona kitu ambacho kimepungua. Yupo vile vile tu.
Turudi na mimi ni Bido Star, tupo naye ni mwanangu, nitairudia swali hilo lakini tuendelee kwanza na mambo yetu. E bana, vipi unahisi kipindi ambacho mmeanza hadi sasa hivi kulingana na mapato lakini pia watu walivyopokea ni sawa au ni tofauti na mlivyokuwa mnategemea mwanzo?
nasema ni at least kwa sababu zamani hatukuwa hivi cause ni hatua kidogo, japokuwa hatua ambayo tunategemea tufanye tupite, yani hatua ambayo tunataka tufike sio, yani at least Mungu ana bless. Yeah.
Mwanangu imekaaje?
Yeah, niseme tu ni at least cause before tulikuwa tupo kama hivi. Before tulikuwa tunafanya kazi, maybe watu hawapokei, tukiachia inafanya kama 3 days inaonyesha kufanya hata K2 hata K1. 3 days inafanya kama kitu ya 500 views. Right now tunafanya masaa K1. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni so happy. Sema sio kwamba tumefika lengo bado mzee. Sema tu ni hivyo tumefika at least kidogo. Malengo bado ya.
Na hivi kidogo tuongelee kwa upande wa wasanii. Kuna kitu gani ambacho mnaona wasanii wanakosea na hawataki kukaa kwenye mstari?
Nasema msanii ni unamzungumzia msanii mwenzako vibaya. Yaani msanii unaita media ninamzungumzia huyu. Yaani hapo ni makosa sana. Yeah, msanii unatakiwa ushike nafasi yako, ishi kama msanii. Yeah, iko hivyo.
Yes, nikusikie pia Balenciaga.
Yeah, ndio hivyo hivyo. Msanii sio kama hivyo mnafikiria wao. So unachukua clip unakaa unakesha kuongelea msanii mwenzio kisa sijui mavitu vitu vya ajabu ajabu. So inakuwa so fair.
Yes, nirudi kwa hii hapa ambayo ni ya kwetu wote. Vipi, ni sawa mtu kulinganisha Willy pamoja na Nyagoman?
Unajua mashabiki wana mambo mengi sana mashabiki. Kwa sisi hatuwezi tukazuia mashabiki kuongea, lazima waongee. Unajua kwenye kuimba lazima watu wakona ngoma ngoma, unajua mtu ukiimba ngoma ngoma kikuingia na jamaa Nyago afike hapo, lakini so sawa. Sasa unajua mtu amepiga hatua ndefu sana kuliko sisi, kwa so vizuri kulinganisha sisi kuna hatua bado hatujafika ambaye amefika. Yeah, so vizuri.
Yeah, sema kwenye compare inategemeana. Kwa hiyo huwezi kuogopa kucompare Vibration na Nyagomani kisa sijui Nyagomani ipo level za juu sana, Vibration ipo underground. Kwa hiyo inategemeana. Tunaweza kufanya kazi kubwa ambayo imezidi ngoma ya Nyagomani ambayo ameupload. Kwa hiyo unaweza kuupload ngoma leo masaa sasa na sisi tukaupload, lakini ukakuta ngoma yetu tumepost sisi ndio hit. Imeenda vizuri, kwa hapo lazima utacompare. Sio kwamba eti ni underground huu legend utacompare mzee. Vibration hapo amepiga kitu. Hapo lazima ucompare. Sio mashabiki.
Kwa hiyo sio kama ana compare Vibration na Nyagomani, nani msanii mkubwa, hapo anakuwa anatukosea heshima. Unajua? Afu amekosea Nyagomani heshima. Mimi bado underground sana. Najitafuta mzee. Yeah.
Hivi mnahisi nini ni inaweza kikawa chanzo cha Bembe to the World kuwa kubwa zaidi ya hapa tulipofikia?
Nafikiri ni juhudi tu na watu wanatupatia sikio, Wabembe wanatupatia sikio kwa na waendelee kutupatia sikio kwa sababu bado nafasi tunayo, kwa sehemu ambayo tunataka tufike, wao ndio watasababisha sisi tufike. Kwa yeah, iko hivyo.
Yeah, niseme tu kikubwa ni umoja. Kwa akifanya tukiwa na umoja watafanya kitu kikubwa sana kwa itakuwa ni nguvu sana. Alafu muziki unaweza kufika mbali. Yeah.
Ujio wa Belami Muka tulikuwa nao, hatukupata time ya kupiga story. Natamani tuzungumzie kulingana na kitu ambacho yeye aliamua kufanya, ambacho labda mitazamo ya watu na muono au miono ya watu ipo tofauti, lakini kwenu sijapata muda labda wa kupiga story. Natamani kidogo tuichangie hiyo mwanangu, kulingana na kile alichokifanya Belami Muka ni sawa au sio sawa? Kama ni sawa ni kwa nini, na kama sio sawa pia ni kwa nini?
Kwanza mimi nimpongeze Bigi kwa ile hatua ambayo amefanya. Ni kitu kikubwa sana, kitu kikubwa ambacho sisi wenyewe hatukutegemea kama inaweza katokea. Kwa hiyo nimpatie pongezi zake, na mambo ambayo tuliongea pale ni secret, siwezi kaongea hapa. Cause tukiyafanya kuwa real, yani tukikuwa serious na yale mambo tunafika mbali. Tunafika mbali. Wewe mwenyewe tunakuzungumzia hapa, utakuwa hapa tena ndugu yangu, utakuwa uko mbali ndugu yangu. Kwa sababu kitu ambacho tunatengeneza, tutatengeneza ni kitu kikubwa mno. Kwa hivyo.
Yeah, niseme Bigi Belami Muka. Cha kwanza niseme ni appreciate sana kwa alifanya kitu ambacho hakijawahi fanyikaga hapo kwetu. Yeah, ni appreciate, afu nimepongeza sana, nimeshukuru sana. Nimefurahi sana kufanya vile kwa tulichokifanya pale. Yaani tukizingatia kile wasanii wote ambao tulikuwa hapa, tukizingatia tu kwanza media, wasanii, maana tulikuwa na media pia. Kwa wote ambao alikuwa pale na kitu ambacho atakizingatia zaidi. For sure kabisa tukizingatia tuache bifu na watu mbalimbali, tunaua mzee, tunafika mbali. Diamond atasikia kazi, Asake lazima asikie kazi. Yeah. Yeah.
Tuiongelee ambayo nahisi wewe pia unaweza kuwa mchambuzi au unaweza kuwa na mchango kwa hili. Hivyo unahisi ni nini ambacho kilimshawishi sana tofauti na kusema labda ni tunachangia kabila? Unahisi nini ambacho kilimshawishi sana mpaka yeye kuja kujiunga na watu hapa kufanya kazi?
Mimi nahisi ni nani, yani tuangalie ni anaona mbele, tuseme future. Cause ni mtu ambaye aliangalia hapa kuna watu wanafanya, japokuwa watu wanafanya ila kuna ile neno bado watu wanatengana sana, ile kuvimbaji nini maneno sana. Kwa alikuja kutengeneza kile kitu tuachane nacho ili tukikaa pamoja tunaua sana.
Yeah, niseme tu cha kwanza alilook mbali mzee. Kwa alivyokuwa kule DRC Congo alikuwa na view, sema jamaa mbona kama wanakuwa na vitu tofauti, maybe kama zile mfano kama Obio. Nyagomani msanii gani? Nyagomani hivi, Fola amechukua hivi. Kwa hiyo inakuwa ni vitu ambavyo so kawaida kule kwao. Na sio kawaida hata Dar es Salaam kwa kina Diamond. Diamond, Harmonize msanii anafuta bangi sana, sijui hamna kukuta hivyo mzee. Kwa vitu ambavyo viko tofauti sana kwa alivyo look hivyo katakiwa aje. Sio unajua ni mwenzetu akafika hapa kwa akatia kikao mambo mengi. Kwa sasa hivi ni tofauti sana kisi ilikuwa zamani. Yeah.
Lakini pia na nukuu kauli yako kuhusiana na swala la OBO. Vipi ni anachokifanyaga au anachokifanya hadi sasa hivi kulingana na issue ya kufanya exclusive interview na kumtagi mtu afu anakuwa anaongea kama kwa ukali au kumkashfu? Vipi kwa nyinyi kama wasanii, ni kweli imepitishwa kwenye uhalali au ni tofauti na nyie mikakati yenu ya kisanii mnavyoishi?
Sio vizuri kuongelea, mimi nimeshaongea tayari hapo. Sio vizuri kuongelea msanii mwenzako vibaya. Unakuwa unamuongelea mwenzako vibaya, sio vizuri kwa sababu kila mtu ajui kesho yake. Leo mimi unaniongelea vibaya, kesho tena utaniona niko hapa. Kwa ile kuniongelea vibaya, kuangalia huyu jamaa si ameshaniongeleaga vibaya, siwezi nikamsupport tena. Inakuwa sio so fair.
Yeah, unajua kikawaida kufanya vile ni kitu ambacho ni tofauti sana, vitu ambavyo so fresh. Wewe unaendaje interview kisa uongelee mwenzio? Wewe ushakuwa na Vibration tunatoka hapa interview kwa mchana Obio, kwa mchana nani Nyagomani sijui Diki, tunaweza kufanya hivyo. Ni vitu ambavyo ni kipumbavu sana, japokuwa si underground.
Tunafanya vitu ambavyo tunachukua hapa akilini sana mzee. Kwa hiyo wanakuwa ni ma legend afu wanashindwa kufanya vitu vya msingi. Wanakuwa wanakosea sana. Unapanda interview kwa ajili ya mwenzako, unamchana. Kisa hivi unamchana bro. Inakuwa ni kitu ambacho sio fair. Yeah.
So rudie pia ujio wa Roc Nation, tumemwona yuko hapa. Natamani tuchangie kidogo kwa muono wenu, lakini pia kwa kazi ambazo washawahi kuzifanya nyuma. Mnahisi Roc Nation ikaja na nini au ni kitu gani tofauti ama update tofauti na mwanzo?
Mimi siwezi nikafahamu kwa sababu ila Roc Nation ni mtu ambaye sina naye ukaribu. Siwezi nikafahamu mambo yake mengi sana mimi kweli serious.
Lakini kimuziki tunaweza kumuongelea vipi kwa ujio wake kurudi hapa?
Nafikiri ye yupo kimya na alikuwa kimya, sidhani kama ana kazi sasa hivi, ila anafanyaga vizuri na kama amekuja kufanya kazi atafanya vizuri tu. Yeah.
Nikusikie mwanangu.
Yeah, Big Rock chukua niseme yoga yuko fresh. For every day yuko fresh, anytime yuko fresh because akifanya hata akikaa kimya muda mwingi, miezi mitatu minne, akiacha kazi ni hit. Mimi siwezi kuwa mnafiki. Atakaa sana kimya kweli. Ah, Rocky amepotea sana. Akiachia kazi ni hit. Kwa hiyo jamaa siwezi kujua right now anaandaa nini. Kwa hiyo siwezi kujua, maybe anaandaa kitu ambacho anaandaa EP na Diamond. Siwezi kujua. Tusubiri mawe tu. Yeah.
Sawa, nirudi kwa hii ambayo ni ya kwenu nyinyi wawili Vibration, tukitoa nyinyi kwa upande wa uandishi, tuwatoe nyinyi pembeni, tuende kwenye uandishi wa wasanii, wanasanaa wote ambao wanafanya kazi ya muziki. Ni nani au ni yupi au ni wangapi mnawakubali kwenye uandishi?
To Vibrations. Ila wasanii wana namna yao wanavyoandika. Kimimi yani kuna msanii ambaye mimi ninamkubaliki sana, sema ni underground sana bado, anaitwa Shavi. Ben Shavi anafanya sana, anaandika sana. Sema tu watu hawajampatia sikio, wakimpatia sikio wamsikilize vizuri hivi. Au sema tu hajafanya hit, akifanya hit bana ni umeme. Hatumuoni hapa. Hatumuoni serious. Kwa ni mtu ambaye namkubali sana kwenye kuandika na melody, yani anafanya kabisa. Yeah. Kwa wengine wanaandika vizuri. Imagine mtu anaandika anafanya hit kwa anaandika kinamna, lakini kimimi kama mimi Shoba na appreciate sana Shavi. Yeah.
Shaga, nikusikie mwanangu.
Yeah, niseme kwenye uandishi kila mtu na maoni yake. Yeah, kila mtu na maoni yake kwa kuna watu ambao wanajua kwamba wanasema kwamba wanakuwa maoni yao sijui Vibration hawezi kuandika. Vibration wanafanya copy, Vibration wanaweka melody tu hawaandiki. Kwanza wanaandika vitu ambavyo hadi kuna comment nishakutaga Vibration wanaandika vitu ambavyo hawajui. So mimi kwenye maoni ya Balenciaga, Jiggy, Vibration, Siaga, so mimi huwa na appreciate sana nani, kuna dogo anaitwa nani, kuna Imlodi, alafu kuna Ushavi. Jamaa wanajitahidi sana japokuwa hapo underground, because wakipewa sikio, so japo kwetu kumpa mtu sikio inakuwa ni kitu ambacho ni kigumu sana. Ila kupa sikio ni kwa sababu ufanye kwanza hit kubwa. Ndio unaanza kupa sikio, media zinamtafuta. Kwa sasa hivi huwezi kupewa sikio na wala media kumtafuta mtu ambaye bado yuko underground hajafanya hit. Kwa hiyo jamaa wanaimba, wanaandika, wana melody kali, kwa sababu hata wakifanya Vibration, kusema jamaa wa wapi hao. Kwa hiyo sio kwamba eti tunamaanisha watu wasanii wengine hawajui kuandika, wanaandika kufuatana na uwezo wao, wanaweza. So ila kwa watu ambao wakipewa sikio right now, huyo Shavi Boy afu na Imlodi wakipewa sikio bro, watafanya hit. Mawe kabisa for sure. Yeah.
Okay, tuongelee kitu ambacho natamani pia tukichangie. Nyago, tumfanye kuwa kama kioo cha jamii kwa upande wa wasanii. Ni sawa au sio sawa? Kama ni sawa ni kwa nini? Kama sio sawa pia ni kwa nini?
Lazima tuweke kwa sababu hiyo ni lazima. Msanii ni kioo cha jamii, na imagine ni mtu ambaye ameshatangulia, amepiga hatua. Kwa lazima watu ambao wanakuja nyuma waangalie. Kwa lazima tuweke ni kioo cha jamii. Yeah.
Yeah, niseme tu msanii yote yule ambaye ni msanii ni kioo cha jamii, kwa sababu unafanya kitu jamii kuone. Sielewa. Kwa hata Balenciaga ni hivyo hivyo. Kwa siwezi kusema kwamba sio kioo cha jamii, ni kioo cha jamii. Yeah.
Nashukuru kwa time yenu mwanangu.
Asante sana.
Yeah, asante mzee.
Yo, niliko nao ni Vibration, naamini asubuhi ni njema kwako, familia mko freshi.
Ni Tommy naongea by the camera, Sky CD director. Boom, here we go.
Crestline TV. Crestline TV.